Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa JAI Online TV, tupo hapa katika hospitali ya rufaa mkoani Dodoma. Tupo hapa wanajai na tumo miongoni mwa mwendelezo wa safari yetu ya kuelekea mkoani Bukoba, na tumekuja hapa, tumeungana na wanajai wa Dodoma kwa ajili ya kuja kuangalia wagonjwa kama ilivyokuwa mwendelezo wetu na tabia zetu ya kujulia wagonjwa na kuwapa stahili mbalimbali, kwa mfano kama uji na kuwafariji. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia wagonjwa kutokana na umuhimu wa kuangalia wagonjwa. Ni jambo ambalo limesisitizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokusanya maswahaba na kuwauliza nani miongoni mwenu, aliwauliza maswala manne: nani miongoni mwenu kenda kujulia wagonjwa, nani miongoni mwenu kaamka na swaumu, nani miongoni mwenu kashindikiza jeneza, nani mwingine miongoni mwenu asubuhi katoa swadaka. Kwa hili swala la kuangalia wagonjwa ni swala muhimu, lakini hata Allah tabaraka wa taala naye vile vile kalizungumzia katika hadithi kudusi pale anapotuambia kwamba muende kuangalia wagonjwa. Kutokana na umuhimu huu, pale unapokwenda kumwangalia mgonjwa, Mwenyezi Mungu atakuuliza, mja wangu fulani kwenda kumwangalia. Kwa kweli tumepokelewa taswira, tumekuta taswira nzuri na wenyeji wetu wametupokea vizuri na wanaendelea, mashallah, wamelikamata swala la kujulia wagonjwa na kuwapa uji. Tumeona chupa za chai zikienezwa hapa wakipewa kila mgonjwa kwa ajili ya kuwafariji wale ambao wametatizika. Tunatoa wito kwa wale ambao hawana tabia ya kujulia wagonjwa. Hii ni tabia, kwanza ni swala la kiimani, lakini pia la kibinadamu. Swala la kujulia wagonjwa linaleta faraja kwa wagonjwa, lakini pia tunapata fadhila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunahamasisha wengine wawe na tabia ya huruma kwa wagonjwa, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na huruma ya baada ya mtu kashafariki na kugombania msiba, lakini kumbe mgonjwa alikuwa hahitajika huruma zote katika wakati wa ugonjwa wake.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.